Midiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanda marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata afikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao.
Amen. Biblia inatuambia hivi ya kwamba Wamidiani walikuwa wanaongojea wakati wana wa Israeli wamepanda mashamba, wakati wana wa Israeli wamelima na mashamba yao wakati yamekomaa, wakati yamekomaa ndio Wamidiani wanakuja naye wanachukua vile vitu wote walikuwa wanavuna, wanabeba, wanaenda na ile vitu vyote. Kuna watu ambao wanaongojea ili wakati laini zao zimeingiana, wanakuja kukata zile laini. Leo hii katika jina la Yesu, hao Wamidiani hawataingia katika maisha yako tena. Yaani ukikula pesa ya chama ndio mtoto anagonjeka. Hiyo ni Midiani. Hiyo ni Midiani. Wakati laini yako imeingiana, pesa imepatikana, unakuta kuna mambo yametokea au kuwa umetayari ambaye anabeba ile vitu vyako, au ni Wamidiani. Sema kutoka leo, sema kutoka leo, Wamidiani hawatakula vitu vyangu tena katika jina la Yesu. Wamidiani hawatakula vitu vyako tena. Sema amen. Na walikuwa wanabeba ng'ombe na kondoo na vile vitu walikuwa wameacha, walikuwa nacho wakuwa wameharibu, ili Waisraeli wasiweze kuwa na chochote. Sema amen. Na Biblia ilikuwa inatuambia hivi vizuri ya kwamba wakati wa mavuno ndio Wamidiani wanatokea. Wakati wa nini? Wakati wa nini? Kuna watu wanakaa wanakuongojea wakati una pesa wakujagi kwako, lakini ukipata pesa kidogo ndio unaona wakitokea wakuja kukula, na si watu wazuri. Hao ni Wamidiani, tunawaondoa katika jina la Yesu. Hao ni Wamidiani, hawatakula vitu vyako tena. Sema amen. Hebu tuendelee.
Yes. Wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Amen. Umefika wapi?
Niko sita sasa.
Kwa sita. Walikuwa wanakuja kama nzige. Walikuwa wanakuja kama nini? Nzige. Unajua wakati Mungu anawaita nzige ni vile unaona wakati nzige zimekuja hapa vile watu wamelia. Hao watu walikuwa kama nzige wakuja kuharibu vitu vya Waisraeli, na wakakaa miaka 7 wakiteswa na Wamidiani. Hebu tuendelee.
Waisraeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Sikiza hapo. Naye wana wa Israeli wakafanya nini? Naye wana wa Israeli wakamulilia Bwana. Wana wa Israeli wakamulilia Bwana. Walipomulilia Bwana, hata kama Wamidiani walikuwa kama nzige, hata kama Wamidiani mkono wao ulikuwa nguvu ya juu ya Waisraeli, walipomulilia Bwana hali ikabadilika. Leo hii hata kama ni nini nakutisha katika maisha yako, uinua mkono tumulilie Bwana leo, na maisha yako yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Haijalishi umepitia hali gani, haijalishi ni Mmidiani gani anakutesa. Leo hii tunamwenda kumulilia Bwana, na hiyo Mmidiani anaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Haijalishi ako na nguvu kama nini, haijalishi Mmidiani amekuja na design gani, haijalishi ameharibu kazi yako namna gani, lakini leo hii tunaenda kumulilia Bwana, na hiyo hali inaenda kubadilika.
Inasema hivi: malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni, alikuwa katika Ofra, alikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri wa mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Tunasikia hapa sasa, yaani wakati tu wana wa Israeli walimulilia Bwana, maandiko yanasema na malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni, akakuja akakaa katika mwaloni mahali Gideoni ambaye alikuwa mtu mwoga sana, alikuwa akipepeta ngano na alikuwa amekimbia Wamidiani. Hata kama umekimbia kwako, leo hii unaenda kurudi katika jina la Yesu. Hata kama ulikuwa umekimbia, na kuambia leo katika jina la Yesu unaenda kurudishwa. Hata kama wewe ni muoga, unaenda kutiwa nguvu katika jina la Yesu, na utasimama imara, utashinda kwa ajili ya Bwana.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Malaika wa Bwana akatokea Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe. Na kuambia leo katika jina la Yesu, Bwana yu pamoja na wewe. Hata kama kuna mambo amekutia wasiwasi, usiwe na wasiwasi, Bwana yu pamoja na wewe. Hata kama umefukuzwa, na kuambia usiogope, hao ni Wamidiani na hao ndio watakukimbia.
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Gideoni akauliza Bwana, Gideoni akauliza Mungu, kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona haya yote yametupata? Kuna mambo yamekupata na ulikuwa unauliza, kwa nini Mungu na mimi nakuomba kila siku na mbona haya mambo yananipata? Lakini leo kuna jibu ya hiyo maswali yako, kuna jibu katika hiyo maswali yako, kwa maana Bwana yu pamoja na wewe. Hata kama kuna mambo yamekupata, Bwana yu pamoja na wewe.
Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa.
Hiyo ndio maswali Gideoni aliuliza. Akauliza, Mungu anasema ako pamoja na sisi. Na tukiangalia hapa mateso siku nzima. Tukiangalia hapa maswali tuko naye siku nzima. Na Gideoni akauliza malaika wa Bwana, kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Wapi matendo yake makuu aliyetuahidi? Yeye ndiye alitutoa Misri na akatuleta katika nchi hii iwe yetu, lakini leo Bwana ametuacha. Na kuambia Bwana hajakuacha, bado yupo pamoja na wewe. Muamini tu katika jina la Yesu. Gideoni malaika wa Bwana, kulingana vile Gideoni alikuwa amekimbia. Unajua Gideoni alikuwa amekimbia na akajificha. Wamidiani alikuwa anasikia Wamidiani anakimbia. Kuna mahali adui anakusukuma, ukifika ukiangalia unaona hapa hakuna msaada. Unaangalia hali ulio nayo ukauliza inaweza kubadilika. Lakini maisha yanaweza kubadilika. Hata kama uko hali gani, hiyo maisha inaweza kubadilika. Na uongee ukiwa ng'ambo ile nyingine. Leo uko ng'ambo ya chini, uongee ukiwa juu. Amini tu na utapokea katika jina la Yesu. Amini, hii ni neno la Mungu na si mimi naongea, bali ni Roho wa Mungu ametuambia katika haya maandiko. Ukiyaamini utaona matendo makuu ya Bwana. Utaona matendo makuu ya Bwana. Lakini Gideoni alikuwa na maswali, akauliza, kama Bwana yu pamoja nasi, wapi matendo yake makuu Leo hii hawatakula tena katika jina la Yesu. Vitu vyako utalima na utakula. Utajenga nyumba na utalala. Si kujenga nyumba na unakufa wakati umejenga. Si wakati umelima ndio unaanza kugonjeka, unaambiwa ati usikule kitu gani, usikule hii na usikule hii. Hakuna kama hiyo, tumekataa. Ati shetani anangojea wakati umebarikiwa. Saa hii wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unakula kila kitu. Lakini wakati umepata pesa, sijui daktari anakuandikia list mzima. Size hii, usikule hii, usikule hii, usikule hii. Kwa sababu pesa imepatikana ya kukula. Eh? Sasa hivi imepatikana, naye shetani analeta masharti. Sema nimekataa masharti. Sema masharti nimekataa. Nitapanda na nitakula. Nitatafuta na nitakula mali yangu. Sema amen. Sema amen. Unajua ile kitu iko hapa siku ya leo ni wasiwasi. Na uangalie wakati mtu amebarikiwa ndio sukari inakuja. Wakati mtu amebarikiwa ndio pressure ndio hiyo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tunaangalia ati kwa matajiri, na watu wakabadilisha hali wakasema, ukwenda kwa mtu ukienda kunywa kisukari unasema kwa matajiri hakuna sukari, hatunywangi sukari kwa sababu ni matajiri. Na ni mambo shetani amebadilisha. Hadi wakati umepata ile kasukari ulikuwa unakunywa, unakunywa tu hivi. Hiyo ni mipango ya shetani. Sema nimekataa mipango ya shetani juu ya maisha yangu. Na Yesu akatuambia kila kitu ikiwekwa kwa meza na tuikule bila kuuliza maswali. Kila kitu ikiwekwa kwa meza tukule bila kuuliza nini? Hebu shangilia Bwana Yesu. Na unajua hata hiyo kuambiwa ati kwa tajiri ukunywange sukari ni kusema hapa nyumba hii iko na magonjwa. Ni kusema hii nyumba iko na nini? Si ati ni tajiri. Hata tajiri atakangi kitu tamu. Unataka kuniambia tajiri atakangi kitu iko na utamu? Eh? Tajiri akikunywa kasukari atakangi usikie ile kautamu ya sukari. Sababu ni tajiri. Sema hiyo nimekataa. Sema hiyo nimekataa. Hebu tuendelee.
Yes, inasema hivi, inasema naye alitutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako juu huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Sikiza sasa, mambo ya Mungu ni ya ajabu. Na usikize vizuri hapa mpendwa. Sasa Gideoni amejificha shamba la ngano. Na malaika wa Bwana alipotokea, jambo la kwanza ni maswali Gideoni aliuliza. Na tena ni muoga. Akauliza malaika wa Bwana maswali. Alipouliza maswali, ndio Bwana akamwambia, wewe Gideoni, wewe amuka na uwezo huu wako. Yaani Gideoni amejificha, lakini Mungu anamwambia amuka na nini? Amuka na uwezo huu wako ukauokoe Waisraeli. Amuka na uwezo huu wako leo hii, hata kama umesikia ni kama umeisha kabisa, nakwambia amuka na uwezo huu wako, ni wewe utaokoa familia yenu. Wewe ambaye umeona ni kama umefika mwisho, amuka na hiyo uwezo ukaokoa familia yenu katika umasikini. Amuka na uwezo huu ukaokoa watu wenu katika shida walionazo. Hiyo shida zinakungojea wewe. Wacha vile umesema mimi ati mimi familia yetu ni masikini, Sijui mimi nimetoka katika umasikini. Mungu ametuita ili tutoke katika umasikini tulete katika familia utajiri, na tutauleta katika jina la Yesu. Na kama unaamini, pigia Bwana Yesu kelele. Kama unaamini uko na uwezo wa kuokoa familia yenu, hebu shangilia Bwana Yesu. Unajua kile kitu umeamini ndio utapokea. Kile umeamini. Sema amen. Gideoni aliyekuwa mwisho sana na akaambiwa simama na uwezo, mtu muoga. Na jambo la ajabu, Gideoni ndiye alikuwa wa mwisho katika familia yao. Na walikuwa kama vijana 10. Lakini Gideoni ndiye alikuwa wa 10. Ndiye alikuwa wa 10. Sasa hebu angalia wewe, Gideoni aende hata katika familia yao, akute watu wengine kwao katika nyumbani kwao ni wazee. Ni wazee ambaye wako na Gideoni akiwa na miaka 20, wengine wako na 50. Alafu Gideoni huyo awaambie hebu kujeni hapa, Mungu amenituma. Watamsikiza kweli? Watasema kuna kijana nimesikia akiongea hapa, tukutane nyumbani. Aliongeaje? Hao hawakukuja. Hawakukuja hapo. Kwa sababu huyu ndiye kijana wa mwisho. Lakini Mungu angaliangi mtu vile hali yake ilivyo, anaangalia vile moyo wako ulivyo. Angaliangi vile watu wanaangalia. Mungu angaliangi weakness za mtu, anaangalia moyo wake kama unamwamini. Weakness ni kazi ya Bwana kutoa katika maisha yako. Ni kazi ya Bwana kutoa weakness ambayo uko nayo, si kazi yako. Sisi sote tumeumbwa tukiwa na weakness fulani. Kila mtu ako na udhaifu fulani. Kila mtu ana udhaifu fulani, lakini katika hiyo udhaifu ndio Bwana atakutumia na uokoe wengine. Usiangalie udhaifu uko naye, bora muamini Bwana Yesu. Bwana Yesu atasafisha hiyo ingine. Alikuja ili atusafishe tuweze kuwa wasafi katika jina la Yesu, na tuweze kusimama kama watu ambaye si watu Mungu amewaita waweze kusimama na watende mambo makubwa. Watu ambaye si watu. Mahali tumetolewa tukiwa tunadharauliwa sana. Mimi nikiwa mmoja wao. Kudharauliwa na unaonekana kama hakuna mahali utaenda. Lakini hata kama umeona katika maisha yako, sema kutoka leo. Sema kutoka leo, mimi ninaenda mbali. Kuna jambo moja niliongea na watu tukiwa, hiyo ni zamani sana, wakati nilikuwa naitwa pastor ya madharau. Unajua kuna kitu, unajua saa ingine adui anakutabiria. Anakuja shangara anakuita pastor, lakini si pastor ya kweli, ya madharau. Kulingana vile umedhoofika. Kulingana vile umeamini Mungu na maisha yamekuwa. Anakuita pastor, lakini si pastor, ni ya madharau. Hata ukiitwa ya madharau ikubali, itakuja kuwa ya kweli. Mtu anakuita tajiri, mdosi. Hiyo ni madharau kwa sababu kazi yako ameisha. Sema mimi ni mdosi. Sema mimi ni mdosi. Katika jina la Yesu. Na useme ni mimi ni mdosi tu. Sema mimi ni mdosi katika jina la Yesu. Hata kama ni ya madharau, itakuja kuwa ya kweli. Sema amen. Hebu endelea.
Anasema hivi, je, siye Bwana aliyekuleta huku kutoka Midiani, katika kutoka Misri, ila sasa ametutupa.
Umerudi nyuma sana.
Ya, inasema hivi, je, si mimi ninaye kutuma?
Mungu akauliza Gideoni na hiyo uoga wake, si mimi nimekutuma? Si yeye Bwana amekuambia atakubariki? Si yeye Bwana amekuambia usiogope? Sasa leo usiogope, kwa maana neno la Bwana anakuambia usifanye nini? Hata kama hali ni ngumu, hata kama unaona kama unaenda kuaibika, hautaaibika mpendwa, hautaaibika.
Miguu na watatembea wakiwa chini ya hiyo miguu. Wapende wasipende, watatembea wakiwa chini ya hiyo miguu. Wakati wa kupembezana hakuna, ni watu wataanguka chini ya miguu. Na Biblia inasema watakutafuta, lakini wewe hutawatafuta. Mimi pastor na nimeitwa na Mungu nikatafuta mtu. Aibu. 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 Na Mungu wa ukweli ameniita na niende nikatafuta mtu. Aibu. Nasema aibu. Na Mungu ameniita kweli? Mungu ameniita ama ni uongo? Kama Mungu ameniita, angalia matendo makuu ya Bwana. Kama Mungu ni Mungu nahubiri katika hii madhabahu. Kama ni Mungu nahubiri katika hii madhabahu, sitawahi kupiga magoti mbele ya mtu ama nipembeleze mtu. Sema amen. Maisha yaweza kubadilika. Rafiki aweza kubadilika. Hata marafiki wanaweza kubadilika. Ninyi nyote mnaweza kwenda na Mungu alete watu wengine hapa. Na ndio watu wengine wananiambia hata mtu fulani alikuwa anaona ametoroka kanisani, basi tukamtafute. Mimi pastor nikatafute watu ama watu waletwa kuja hapa kwa maana nimeitwa. Si Yohana alikuwa anahubiri jangwani? Yohana alikuwa kutafuta watu ama ni watu walienda kutafuta Yohana jangwani? Sasa kama umeitwa lazima watu wakutafute. Na kama umeitwa ya ukweli, si ile ya kuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu kelele. Hebu tuendelee. Hebu tuendelee.
Yes. Anasema hivi, Bwana akamwambia, "E Bwana, nimewaokoa Waisraeli kwa jinsi gani?"
Gideoni akauliza. Bwana akamwambia Gideoni, nenda kwa uwezo wako ukaokoe Waisraeli. Gideoni akauliza Bwana, Bwana, mimi Gideoni nikaokoa Israeli kwa jinsi gani? Hata Gideoni mwenyewe anachanganyikiwa. Huyu anajua kile kitu anaongea ama hajui? Huyo malaika wa Bwana. Unajua kuna kitu Mungu anaweza kuambia leo. Uulize hata kama Mungu hata kama maandiko anasemanga, hata kama tumeambiwa hii kweli ni mbinu gani unaweza kutumia? Lakini usiulize mbinu gani. Bwana ndiye amekutuma uokoe familia yenu, uokoe watu wa kijiji yenu, uokoe watu wa ukoo wenu. Ni Bwana amekutuma ufanye hivyo, na simama ili Bwana akaonekane. Kazi yako ni ya kusimama tu, Bwana akafanya nini? Kazi yako si ya kung'ang'ana. Kazi yako ya kusimama, Bwana aonekane. Sema amen. Hebu tuende mbele.
Anasema, tazama, jamaa zangu ndio walio wa maskini sana katika Manase.
Sasa Gideoni anaongea kama wewe. Vile unaongeanga leo. Gideoni anaongea kama wewe. Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Na hiyo kitu imeniweka uchungu katika maisha yangu. Na lazima nikifanya hiyo kitu niseme. Ni wangapi wanajua ile nyumba iko pale inaitwa Sunrise? Pale Eastleigh. Kuna watu wanaijua? Hiyo nyumba inasikianga imejengwa 0.8 karibu eka moja. Nikaambia watu wakati nilikuwa naitwa pastor wa madhabahu, nikawaambia siku moja nitajenga nyumba kama hiyo. Watu wakaniambia hata ukoo wenu, si familia yenu, si familia yenu, ni ukoo wenu, ukisikana haiwezi kujenga hiyo nyumba. Na mimi nimeambia Mungu nisiondoke hii dunia kama sijajenga hiyo nyumba. Hata kama Mungu alikuwa anataka kuniua mapema, nimemsimamisha hiyo mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni milima ngapi nitapanda, lakini kitu najua hiyo nyumba nitaijenga. Na kama umekufa moyo usiniletee. Kama wewe umekufa moyo usiniletee. Hata mawazo yako usiniletee. Yangu ni mahali naenda, najua nitafika. Wakati huo kaduka yangu, wengine wako na ushuhuda, kaduka yangu alikuwa empty. Nilikuwa nasema hii ni ofisi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni history, nasema history ya kweli, watu wa Mungu. Nilikuwa kanduki hiyo kaduka yangu hawezi kuuzwa 500. Kuna wakati sikuweza kuuza 500 na ningekaa mwaka moja. Nikakaa kwa miujiza, nikaishi kwa miujiza. Na leo hii nasimama na kuhubiria neno la Mungu siku ya leo. Na najua sitarudi nyuma, nitaendelea. Kuna kawimbo anasema nimeapa sitarudi nyuma. Kuna kawimbo kama hiyo unasikia.
Anasema hivi, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Hebu rudia hapo tena.
Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Na mimi ndio nilio katika nyumba ya baba yangu. Wacha udogo wako, Mungu amekuita. Wacha kudharauliwa kwako, Mungu amekuita. Wacha aibu zako, Mungu amekuita. Wacha kutokusoma, Mungu amekuita. Wacha familia yenu ni masikini, Mungu amekuita. Wacha hiyo yote, hiyo story weka kaa. Umekanyaga hatua mbele. Umekanyaga hatua na hakuna kurudi nyuma. Kama ulikanyaga hatua, ulikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna siku nilikuwa naitwa pasta wa madharau, lakini leo ni pasta ya kweli. Hata kama unaitwa tajiri ya madharau, siku moja utaitwa tajiri ya ukweli. Na watu wanakuambia, nakwambia, na wewe nakuonaga wewe ni bosi. Sema mimi ni bosi, sema wacha madharau, usiambie wacha madharau, mimi kweli ni bosi. Saa hiyo hauna pesa ya kukula, mimi ni bosi. Kwa imani bosi inaletwa. Kwa imani bosi inafanya nini? Na inakuwa bosi inaonekana. Wacha ile mlikuwa mnasema hamuioni, Mungu anaileta mnaiona. Tuendelee.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, naye utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Sikia sasa. Gideon anamwambia, Gideon ameanza hapa. Unajua katika familia yetu, katika ukoo wetu, katika Israeli ndio masikini kabisa. Mungu anamwambia usiogope Gideon, hata kama familia yenu ni masikini, yaani ukoo wenu ni masikini. Gideon anamwambia Mungu, unajua mimi katika familia yetu mimi ndio ule mdogo kabisa. Mungu anamwambia wewe Gideon, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe na utapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Maadui wanakutambulia siku ya leo, unaenda kuwapiga kama mtu mmoja, na usiogope. Siku ile Mungu ataanza kukuinua, wataanza kuteremuka. Siku ile Mungu ataanza kukuinua, labda wajue wewe ni nani amekuita, labda watambue ni nani amekuita. Aliyekutukana asipotambua ni nani amekuita, nikwambie ukweli mpendwa, ataanguka ukipanda. Mtapitana hivi, wewe ukitoka chini, hivyo ndivyo inaenda kuwa. Na usiogope. Biblia inasema ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho utakuwa mkubwa. Na tena Biblia inatuambia hiyo hiyo, the same same Bible inatuambia nyumba ya mtu mwovu itabomolewa, lakini hema ya mwenye haki haitapitwa na upepo. Yako ni hema, utakaa chini ya hiyo hema siku zote. Na nyumba ya mtu mwovu, ukiwa unaangalia mpendo, ukiwa katika hema yako, hema yako inaambiwa upepo unakuja leo, upepo unakuja kesho, upepo unakuja kesho kutwa, upepo bado inakuja. Upepo itakuja ya mwezi ya tano, ya mwezi ya sita, ya mwezi ya saba, na itaacha hema yako ikuwe imara katika jina la Yesu. Mpaka siku ile Mungu atakuinua katika hiyo hema, uinue ujenge nyumba, ndio Mungu atakutukuza mbele ya adui zako. Na tukisema hivyo tunaimba kwa wimbo tena, nimekanyaga. Leo ni kukanyaga hatua mbele. Wiki jana aibu iliondolewa, leo hii ni hatua mbele. Unajua ukiwa na aibu hauwezi kusimama mbele za watu. Ukiwa na aibu huwezi kusimama kuongea. Hakuna ujasiri wa kuambia watu mimi ni nani. Unaona Ng'ang'a Wa mapepo watu wanamuita, mimi namtambua kama mtumishi wa Mungu. Kwa maana Ng'ang'a anafanya vitu vingine watu wanaona kama kiburi. Anaweka ile mavazi ya nani? Ya jeshi. Anasema mimi ni commander. General commander. Hata mimi najiita general commander. Biblia inasema namna gani? Nyinyi ni askari wa Bwana. Nyinyi ni wanajeshi wa Bwana. Mimi ni mwanajeshi. Mimi ni komanda. Sema mimi ni komanda. Sema mimi ni komanda. Kwa maana watu wote walio kinyume na wewe unaenda kuwakomandi siku ya leo. Sema amen.
Yes. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako,
Sikiza. Kama nimepata kibali
mbele za macho yako,
ewe Bwana. Ehe.
basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe umesema nami.
Unajua siku yote Mungu asikuongeleshe uamuke uende, ni Mungu ameniambia wacha niende. Inaweza kuwa ni hata ni shetani amekuongelesha. Kwa maana Biblia inaniambia kwamba siku moja shetani alisimama na juu ya Israeli katika kitabu ya Mambo ya Nyakati, akaongea na Daudi akamwambia hesabu watu, na Daudi akafikiria ni Mungu amefanya nini? Wewe kama unatembea na Mungu, acha kutembea na Mungu kama mpumbavu. Tembea na Mungu kuwa una uhakika ni Mungu unatembea na yeye, na Mungu hatawahi kukuaibisha. Mungu ni mwenye haki. Na Gideoni akaambia Mungu, kama ukweli, wacha vile unaniambia wewe, kama ukweli. Hata Petro na hata wakati kina Petro alikuwa anaenda na Yesu, si Petro alimwambia, na sisi tumeacha mali yetu yote, baadaye tutapata nini sasa hata tumeacha? Wacha kwenda na Mungu bila kuuliza swali. Enda uliza Mungu swali na akwambie, kama hakujibu nyamaza hata wewe. Kama Mungu hakujibu hata wewe nyamaza. Kwani wewe umejituma ama umetumwa? Kama umetumwa, ngojea yule amekutuma akuhakikishie. Katika safari unaenda, wacha kutembea kama mpumbavu. Unafikiri wakati Mungu aliniambia nilikuwa nahubiri Meru, Mungu wakati aliniambia nenda Nairobi, unafikiri hakuna swali nilimuuliza? Na nikakuja nikaanza kanisa ninyi mkawa hapa. Nilimwambia nihakikishie na unionyeshe ishara. Ndio watu wengi wamekuwa manabii wa uongo na watu wengi wanaenda kukimbilia manabii wa uongo. Na Mungu sana sana unasikia anakuaga kila saa nabii nabii nabii, huyo Mungu Yesu kwa mwisho ataanguka. Kwa maana hana uhakika na yule Mungu anamwabudu, anangojea kuambiwa na nabii, nionee naenda wapi? Nionee naenda wapi? Siku ile nyingine atakuonea ile njia ya kutoroka. Kila saa sio unaonewa, hata wewe jionee mwenyewe.
Amen. Amen.
Sikuhubiri kila saa ukuje na mimi hapa kwangu, kila saa ni pastor kuja kwangu. Nataka nitembee na mtu ako na imani. Hata wewe usimame siku moja upige magoti kwa Mungu, unaambia Mungu utaongea na mimi leo. Na akuongeleshe, wacha ujinga. Yesu aliambia nini? Mungu pamoja nanyi. Katika Mathayo 1 ataitwa Emmanuel. Maana yake nini? Mungu si nabii, si pasta, si bishopu, ni Mungu pamoja na wewe. Mimi nataka watu wanajua kujitegemea kwa Mungu, unajua kuabudu Mungu. Kuna mambo yale uwezi unakuja kwangu, yale uwezi unaona hata si hata mtoto akigonjeka na homa homa homa, unajua si corona, homa ile ya kawaida. Kabla uwekea mkono unakimbia dunia yote. Utakuwa na imani mpaka Yesu alisema nitakaa na kizazi hiki kibaya mpaka lini? Kisio na imani. Wakati Yesu alituma wanafunzi wake wakatoe pepo, wakaenda washindwa kutoa pepo. Akauliza nitakaa na hii kizazi kibaya mpaka lini? Si Unaona inatisha watu hapo. Inakuangalia inaona si huyu. Unaamini ama uamini? Kama uamini unajua hiyo ni dhambi umefanya katika hii kanisa leo. Hiyo ni dhambi. Tuendelee.
Yeah, inasema hivi 18 inasema, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako, akisema nitangoja hata utakaporudi. Okay. Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi
Tuende haraka haraka sasa.
na mikate iliyotiwa chachu mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika chungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Bwana akamwambia, itwae nyama ya mikate, nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu. Akamwaga huu mchuzi, akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha wa fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Amen. Malaika wa Bwana aliondoka wakati gani? Wakati Gideoni ameleta sadaka. Na akamwambia kama hiyo sauti ni ya Mungu na kweli nimepata kibali kwa Mungu, usione. Kama vile mimi mnajua siri kama Gideoni. Wakati umepokea neno lako, unalitolea sadaka, unalipokea. Neno la Mungu alipokea bure. Gideoni aliambia malaika wa Bwana, kama nimepata kibali usiondoke. Na malaika wa Bwana aliongojea mpaka sadaka ikakuja. Na ilipokuja akaiteketeza. Na malaika wa Bwana akaenda. Na nataka tusikie baada ya kufanya hivyo iliendaje? Malaika Gideoni alianza kutembea na Mungu namna gani? Na hii kitu nakwambia lazima utembee nayo. Usione tu jasho hapo unafikiri sadaka yako nataka. Nataka uweze kubarikiwa na utembee na Mungu leo. Kwa maana nimetuma nifanye hivyo kwako. Na upokee hiyo neno likuokoe na likufanye mtu wa ajabu katika familia yenu na katika ukoo wenu. Si nitoe jasho hapo bure. Unajua Mungu anaweza kunibariki hata kwa kazi zangu. Si sadaka peke yake, lakini amenilazimisha. Umeitwa pastor madharau sawa, lakini utaenda kuniambia watu wangu. Wacha hiyo madharau unaona hapo. Amen. Haya, na usiku huo, hebu sema usiku huo.
No. Yes. Haya, Gideoni 22. 22 inasema Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana, malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana wangu, ya kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa.
Hautakufa. Hautakufa Gideoni.
Yeah.
Kuna mtu anafaa kuona Mungu na asikufe, na kuna wengine wanafaa kuona Mungu akufe mara hiyo hiyo. Lakini kwa sababu ni baba yako, hautakufa. Endelea usiku huo.
Gideoni 24. Na Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo hapo, akaita jina lake.
Nilikuwa nataka usome hiyo, nasema usiku huo.
25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaianguse madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Akaingia ukaikate Ashera ila iyo karibu nayo. 26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukatoe yule ng'ombe wa pili na ukamtoe awe sadaka ya kuteketeza kwa kuni na ile Ashera iliyokatwa.
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi, yes, watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini
Wachia hapo.
okay.
Biblia inasema usiku huo huo alipotolea sadaka ya kufungua njia. Unajua kuna sadaka ya kufungua njia ili maisha yako yaweze kuyapate njia ya kwenda ya kukaa na Mungu. Akatoa mwanambuzi. Usiku huo Mungu akaongea naye usiku, akamwambia chukua ng'ombe ya baba yako, kwa maana Gideon alikuwa mtoto wa mwisho, hata hakuwa na kitu. Hata mbuzi alichukua ni ya baba yake. Mungu akitaka kukuokoa, aulizi atakuokoa na nini? Mungu atakuletea kitu ya kukuokoa. Atakwambia mahali utatoa. Punda iliyombeba Yesu alisema nendeni kijiji fulani mtakuta mwanapunda na mtoto. Ambieni huyo mtu Bwana anataka kutumia hii punda. Hivi vitu vyote mnaona hapa vyote duniani vyetu, tutavitumia hata kama ni vya nani. Tutavitumia. Na kama unaamini utaanza kuvitumia leo ukitoka hapa. Na wengine wanauliza utatumia vitu na Mungu vya mtu namna gani? Dunia ni ya Mungu na vitu ni vya Mungu. Na Biblia inasema nitachukua yaliyo gizani nitakupatia. Yaani vitu vya mtu muovu ni utajiri ya mwenye haki. Ni maandiko katika kitabu cha Mithali. Someni maandiko vizuri. Utajiri wa mtu muovu, yaani mali ya mtu muovu ni utajiri ya mwenye haki. Na kuna siku itakuja uchangae. Na Gideoni usiku huo akaenda, Mungu akamtokea akamwambia chukua ng'ombe ya baba yako, uende umomoe madhabahu ya baba yako. Kwa maana baba ya Gideoni alikuwa Mungu anatumikia miungu ya Baali. Na hiyo Baali ndio ilikasirisha Mungu. Na Mungu akaambia Gideoni chukua ng'ombe wa kwanza uende umomoe hiyo madhabahu. Kuna madhabahu huwezi kumomolewa bila sadaka. Anamomoa ile madhabahu. Alafu Mungu anamwambia tena chukua ng'ombe ya pili unijengee na hiyo kuni hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu babake alikuwa amejenga hiyo kuni. Uchukue ng'ombe ingine uende naye uiteketeze hiyo sadaka ya kuteketeza katika hiyo madhabahu ili ile madhabahu isiwe na nguvu. Sema amen. Alipofanya hivyo, hebu tuende mbele kidogo.
Yes. Hata
Mahali Gideon anamwambia Mungu nataka kukujaribu.
yes.
Na ngozi.
Nitafute.
Uyoni? Situsaidiane hapo.
36.
Eh?
Yeah, inasema hivi. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu, kama
Ikiwa wewe utaokoa Israeli kwa mkono wangu. Na naongea na wewe sasa, si Gideoni unaongea hapa. Naongea na wewe. Leo nimekutabiria hapa. Nikakwambia Mungu atasimama na wewe uokoe familia yenu. Ni sauti ya Bwana. Hii ni Bwana ananitumia nikwambie hii habari. Nenda leo uulize Mungu kama kweli Mungu utanitumia kuokoa familia yetu. Mungu akuonyeshe ishara ya kuokoa familia yetu. Utaokoa ukiwa umelala. Kama ukiwa wewe Mungu utaokoa Israeli kwa mkono wako.
yes. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ikiwepo umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema.
Gideoni akaongea na Mungu akamwambia, kweli ikiwa wewe Mungu, nilikwambia usitembee na Mungu kama mpumbavu. Tembea na Mungu mkiongea na yeye. Usiongee kwa sababu tunakuja hapa kana na wewe unakuja kukaa kwa kiti hapo unaweka kiti joto. Wacha hiyo. Wewe ufai kukua hata kwa hiyo kiti. Kama ni joto unatoka hapo ukiwa hujabarikiwa. Hakuna kazi unafanya hapa bwana. Ni wewe usiku wa leo hakuna kulala. Nijue Mungu umenituma mimi nitoke kwa hiyo maskini niokoe familia yetu.
Tuone ishara kwako. Uone ishara kutoka kwa Mungu. Ili ukienda uende kuwa ukiwa na ujasiri. Ukienda ukitembea ukiambia hata mtoto na ondoe magonjwa katika jina la Yesu, najua hiyo magonjwa itaenda. Uwe na uhakika. Leo wakati unaonanga natoa pepo hapa, mimi sikuwagi na wasiwasi naye. Siku moja nilitoa pepo hapa mpaka watu wakasikia wakaona hii pepo kama itajaa, wao watu wengine wakataka kutoroka. Wakaona hii pepo ili nilikwambia pastor, ilikuwa inaongea hapo, unagundua ilikuwa inasema pastor nimekushinda. Ni wangapi walikuwa siku kwa kanisa? Alikwambia pastor uniwezi. Ni wangapi walikuwa? Mimi si kuwa na wasiwasi kwa sababu nimejua mamlaka ambayo nimebeba. Na najua 100% itaenda. Na hata hao katika maisha yako, sema umasikini. Sema umasikini. Ongea nayo ukiwa na ukali. Uone mimi Mungu akitoa pepo natoka pole pole. Na kuamrisha katika jina la Yesu. Kuna vitu vinataka kuviamrisha. Ni ile mamlaka umepata. Kuna vitu vingine viongeagi nayo pole pole. Na unaongea hata zingine ukienda na barabara kama wazimu, watu wanasema ni wazimu, si wazimu, ni kuokoka. Si wazimu. Sema amen. Sema amen. Hebu shangilia Bwana Yesu. Ikiwa Mungu umeniita, ikiwa Mungu umefanya nini? Niokoe Israeli mimi, niokoe Israeli. Ni Gideon anaongea. Na wewe ndio Gideon wa leo. Gideon alikufa, wewe ndio uko hai. Gideon ako kaburini. Ni habari zake tunapewa vile alitembea na Mungu. Na wewe uliza sasa, vile utatembea na Mungu, tuseme Mungu wa Frendi. Nataka kuona Mungu wa Frendi saa hii. Na hakuna makosa watu wakisema Mungu wako Frendi, nataka kufuata Mungu wako, hakuna makosa. Kwa sababu unaenda naye kweli kweli. Amen. Ikiwa Mungu umenituma niokoe Israeli mimi, naweka hii ngozi, kesho tukiamuka hii ngozi peke yake iweze kuwa na umande. Yende nene yoka wona nthi yote ng'are omba wo omba kunyaria eme nthi yote wewe ari uciona kwanyaria nthi yote eme na kweli kugakwitha kwina eme nene na kiriko na ithima ntuge mothi wetete kuturo kwa Ngai ni romo ndio kwa kiriko na tu romo gukwira nakwambia ukweli. Hata mimi napima imani yangu kama niko naye. Manabii wa kale walitamani kuyaona mnayoyaona nyinyi, na watu wenye hekima, lakini hawakuona. Tambua kile sasa uko nayo. Manabii wa kale walitembea na agano la Mungu likuwa wanabeba kwa sanduku. Wewe agano la Mungu unaibeba kwa roho. Ni nani ako mbele? Eh? Ni wewe ama ni manabii wa kale? Eliya alitamani kuona yale mambo na Charles Kaibung'a yafanya hapa. Eliya anatamani kuona akiwa mahali hapa. Kwa sababu hakuyaona wakati wake. Ni wakati wangu sasa kufanya hivi. Na sitaki kutembea na watu wanyonge. Watu hata oma. Watu hata siafu ikikuja kwa nyumba. Mama Samuel. Kwa? Siafu, siafu. Mvuraku ikija kwa nyumba no kama toka. Leo imani, imani gani wewe? Wacha ujinga. Tulikaa naye siku moja kwa meza hivi na nduraku ile. Lati imekuja mara nyingine ya pili. Wacha hii kitu ilikuwa sababu sasa hivi nduraku ilikuja tena. Ikapanda kwa kitanda, nikamwambia sishuki kwa kitanda. Ni ukweli ama si ukweli? Wakati alianza kubabaika ikaanza kumuuma. Nililala, akaamuka, akakaa mpaka wakati siafu ilienda na mimi nilikuwa kwa kitanda. Hebu shangilia huyu. Wale tena winduraku. Nduraku imekane. Tola ya. Leto aluchago bani. Daudi tulikuwa chago. Mimi nikalala na wakati alianza kubabaika, akaniambia nimepanda kwa kitanda, namwambia wacha mimi siamuki. Yaani kaacha kumuuma kwa sababu kuna wasiwasi, kaacha kufanya nini? Akatupa na mimi nikaendelea kulala. Nilitoka kwa kitanda Mama Samuel. Nimekanyaga tu mbele.
Huko, sijui inajaa wapi, mimi sijui hiyo, na ngorota kama Petero akiwa gerezani. Imani, imani, imani. Wapi imani yenu? Wapi imani yenu? Tumambo kidogo kidogo tu unakosa usingizi bwana. Na wewe ni mwokovu. Unaibisha hata Mungu ambaye unasema unamtumikia. Mtu ambaye ana imani anaibisha Mungu kila wakati. Na ndivyo watu wanasema wanaokoka ndio wanaibika sana kwa sababu ya kukosa imani. Tutembee kama watu wenye imani. Usijali. Kile kitu ulisema katika maisha yako lazima kitimie, lazima kitimie. Liwalo liwe. Liwalo sitaki kujua. Mimi niliambia watu zamani, najua mtu wako hapa anaweza kukumbuka hiyo mambo ilikuwa Mkamba. Nikamwambia, na kama vile nilisema, nikaambia watu mimi sitawahi kuendesha gari ya mtu ama wala kujifundisha kwa gari hata ile za kiwanja wala driving. Ile gari nitajifundisha naye ni yangu. Na tulikaa na Ngoni akiendesha hiyo gari wakati nilinunua hapa Nairobi. Niliwahi kuiendesha hapo Nairobi. Nilikwambia nitaiendeshea wapi? Maana niliahidi Mungu sitaishia mpaka nikuja hapa niendeshe mahali nilikuahidi Mungu. Watu wa leo wamekosa Mungu kwa kuvunja maagano. Kuvunja maagano ambayo uliagana na Mungu. Uliambia Mungu ukinifanyia hivi nami nitakufanyia hivi. Kesho unageuka unafikiri Mungu ni mpumbavu kama wewe. Mimi sikuvunja agano. Tulikaa na gari karibu miezi 2 hapa Nairobi. Ngoni ndio watu hawataki maitatu. Ewe nturuba watu yani nturuba. Ewe nturuba. Kaito weta nturuba watu yani. Ewe na tute maitatu yani lakini utimishe bwana ule. Na Mungu naona atimishire. Bwana Yesu asifiwe. Hata ngoni wakati aliniona gari alistuka. Unajua kitu ya ardhi kama ile kitu ya kawaida, tafadhali brother. Kitu ya ardhi si kama ile ya kawaida. Ukiahidi kitu na uagane na Mungu wako vizuri, utembee naye, hata wahi kukuaibisha. Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gideoni akaweka ngozi. Mara ya kwanza ikawa na umande peke yake. Akaambia Mungu tena mara ya pili, tunataka tumalize sasa. Naona dakika zetu zimeisha.
Yeah. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema akaikamua ile ngozi, akatoa ule umande katika ile ngozi, bakuli nzima la maji.
Lakini akaamka asubuhi akaangalia ile ngozi, inzi yote ilikuwa kavu, lakini ngozi peke yake, ngozi ikawa imejaa umande. Akakamua bakuli mzima. Na akaambia Mungu nini tena? Haraka haraka.
Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana acha nirudi tena nyuma kidogo.
Alikamua ngozi bakuli mzima.
Yeah.
Na twende haraka haraka bwana.
Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu.
Gideoni akaambia Mungu, hasira yako nimeona kweli ngozi imekuwa na umande na nimekamua bakuli mzima, lakini Mungu hasira yako isiwake.
Naomba
Taongea na hii mara hii tu na wewe. Akaongea naye akamwambia nini?
nitajaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote.
Amen. Na Mungu Gideoni akaambia Mungu, ngozi naye iwe kavu, nchi iweze kuwa na umande. Na Mungu akafanya hivyo. Hebu tuende 7 sasa tumalizie 7 kuanzia 9.
7:9 inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini.
Sasa nataka usikize hapa vizuri sasa. Usiku huo huo Gideoni alipomjaribu na ngozi. Na Mungu akamwambia Gideoni, akamchagulia watu 300. Walikuwa Gideoni alienda akachagua jeshi ya 32,000. Mungu akamwambia Gideoni, tafadhali tuheshimiane. Hii 30,000 ukiwakuwa na Israeli wataona kama ni mkono wao uliwaokoa. Akamwambia, waambie hawa watu, mwanajeshi yoyote anasikia uoga kwa roho yake arudi nyumbani. Wakarudi 22,000 nyumbani, wale walikuwa na uoga. Unaweza kuwa na umati wa watu na hawakusaidii. Unaweza kuwa na umati wa watu na hawakusaidii. 22,000 wakarudi nyumbani, wakabaki 10,000. Mungu akamwambia Gideoni, hata ukienda na hao, ukiokoa Israeli, nikiokoa Israeli na hao hawataniheshimu. Nenda kwa maji nikawajaribu. Wakaenda kwa maji, akawaambia yule ataikunywa maji akilala kama mbwa arudi nyumbani, lakini yule atakunywa maji hivi na mikono, yaani yule atalala maji hivi kama mbwa kwa maji, na yule atakunywa maji hivi, yule anakunywa maji na mikono arudi nyumbani, kwa maana wao ana wasiwasi ya kuangalia angalia. Ule ataingiza kichwa hivi kama mbwa akunywa maji, huyo ndiye atabaki, kwa maana ana wasiwasi. Unajua mtu ana wasiwasi hawezi kuingiza mdomo kwa soma hapo vizuri, utasoma baadaye. Utasoma vizuri baadaye. Mtu ako na wasiwasi hawezi kukubali kuingiza mdomo kwa maji hivi. Ataanza kuchukua akifanya hivi. Akiwa na wasiwasi. Akamwambia hao nao warudi. Wakarudi elfu ngapi? 9,700 nyumbani. Wakabaki ngapi? 300. Akamwambia Gideon, nitaokoa Israeli na 300. Na hiyo jeshi ya Wamidiani ilikuwa kama nini? Kama nzige kwa wingi. Hapo hiyo story inaendelea. Gideon aliwaambia nikipiga tarumbeta yako na nyinyi mko na mitungi. Nipige tarumbeta na wewe piga nini? Mtungi. Usema kwa Bwana na kwa Gideoni. Kwa Bwana na kwa Gideoni. Sema amen. Sasa Gideoni alipofanya ile jeshi na Mungu akaangalia Gideoni akaona sasa 300 na anajua Wamidiani ni kama nzige. Sasa Mungu akaangalia akaona huyu Gideoni ameshikwa na wasiwasi. 300 hata Mungu, hata kama na wewe umekuja sana. 300 na nilikuwa na 32,000. Lakini Mungu umebakisha 300. Ile 300 leo umebaki nayo kwa mfuko. Hiyo ndio itakushindania. Nataka mtu ako na 300, nasikia Roho wa Mungu akiniambia hivyo, kama uko na 300 kwa mfuko, ulikuwa unasema hii 300 imekushinda, ulete kwa hii madhabahu na utakutana na pesa siku ya leo. Siwahi kuambia watu hivyo tangu nianze kuhubiri, lakini nilisikia Roho wa Mungu akiniambia hiyo 300 umebakisha. Gideoni akauliza 300 nitaokoa Israeli. Sasa naye Mungu akamtokea usiku huo akamwambia Gideon, nenda kwa kambi ya Wamidiani. Nenda kwa kambi ya nani? Soma hiyo 9.
Yeah.
Kwa imani.
7.
Nataka Mungu, na kama unasikia roho yako mbili kwa 300 yako usiitoe kwa hii madhabahu. Kwa maana utaenda hata ile uko nayo usanganye. Na kama uko na imani uitoe kwa imani. Si kwa kulazimishwa, sikulazimishi hapa mimi. Hata nataka mtu ako na imani. Mungu akamtokea Gideoni usiku huyo.
Yes. 9 inasema, ikawa usiku huo huo
Ikawa usiku huo huo
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Gideoni,
ondoka, shuka kambini, maana nimetia katika mikono yako.
ondoka uende kwa Midiani usiku huo huo, nenda katika kambi ya Wamidiani.
Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na